HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media. Hii hapa ni nusu fainali ya pili ambayo tunakuja kushuhudia hapa kwenye uwanja wa Asku, na tayari nusu fainali ya kwanza ilipigwa jana na tukamwona Kiboko akitoka na ushindi wa bao moja. Subiri tuweze kuona nusu fainali ya pili, tuweze kujua nani ambaye atamfuata Kiboko, nani ambaye atakwenda kuwania mshindi wa tatu na Jetra Sport, huku Mazembe wakivalia jezi yao ambayo inakuaga tofauti na jezi zote za hapa nyumbani. Wanakuwa na blue yenye rangi fulani hivi kama ya kuiva na weupe kwa mbali, na huku wazee wa maji wako na jezi yao tu ile ile tu ambayo inakuwa na cheusi kidogo kwa ndani, njano ikiwa imetawala. Bana, njoo ushuhudie dakika 90 za moto hapa nusu fainali ya kibabe zaidi. Mimi ni J4G nikiwa na Siri na kuletea tangazo za moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Asku. Moja kwa moja ni kuanzia na kikosi cha Mazembe wenyeji hawa. Akisoma golini ni Kashindi uzi namba 89, Idi akivalia uzi nambari 13, Shukuru akivalia uzi nambari 3, Mateso akivalia uzi nambari 6, Ramadhani akivalia uzi nambari 4, Beie akivalia uzi nambari 5, Alex akivalia uzi nambari 14, John Jackson akivalia uzi nambari 8, Hamisi uzi nambari 7, huku Dieudonné akivalia nahodha huyu akivalia uzi nambari 11. 10 ni Kasanga, mchezaji ambaye anachezea Asku lakini amerudia tena kuichezea timu yake ya Mazembe, huku akisimamia OS City ambao ni Rastamani hawa. Golini akisema ni Said Idi Sadi, huyu anakuwa anashikilia uzi namba 30, Daudi uzi 5, Faraja uzi nambari 2, Juma uzi nambari 14, Asende uzi nambari 4, Alex uzi namba 20, na huku Salva akivalia uzi nambari 7, Hamisi uzi nambari 17, Hamim uzi nambari 18 na Safari uzi nambari 10, Suma akivalia uzi nambari 14. Hicho hapa ni kikosi ambacho walimu walikubali na kuamini kuagiza kwenye mchezo wa leo. Naam, karibu dakika 45 za kipindi cha kwanza, kipindi cha moto, nusu fainali ya kibabe kuja kushuhudia kati ya Mazembe na ON City, nani bingwa? Kipenga cha moto kinalia, huku tayari mheshimiwa Abe Mayela Kinoa ambaye atufanya tupate burudani za kutosha za kabubu na kandanda hapa kambini ya Nyarugusu, yupo uwanjani anashuhudia mechi ya nusu fainali ya pili ambayo inamtafuta mshindi wa kwenda kupambana na Kiboko ambaye ameshatangulia mpaka sasa kwenye jahazi, anasubiri nani ambaye atakuja kuleta meli waweze kuandaa vita vya Urusi na Ujerumani. Daktari anaitwa ni dakika sekunde 30 za mchezo, yupo chini mchezaji, daktari wa Mazembe anaitwa Daktari, anaambia rudie brother, ambiwa toka, anakuwa ametoka. Subiri tuweze kuona anakwenda kupiga kabumbu. Jean Baye, Jean Baye pandisha mati katikati kule, inakataliwa vizuri, amecheza madhambi Daudi, inakuwa ni free kick. Cheza haraka haraka katikati ya uwanja kule, pesi imefika, tamba na mahali ile Hamis toa pesi kisigino imefika, amecheza ndivyo sivyo, Soma bado mshikeshike, yupo chini mchezaji analalamika baada ya dhambi aliyofanyika na Suma. Aochi Shikuru yupo chini anaugulia maumivu, lakini tayari brother ameshahamuka, anapiga free kick ile ndefu, pandisha Rastaman anakataa kwa kichwa, heta kubwa anacheza Hassan Sadik katikati ya uwanja. Kasanga anachezea na madhambi, yupo chini Hamis baada ya kufanyiwa madhambi na Kasanga. Wanajuana hawa brother, wanakutana msikitini wote hawa, Hamis na Kasanga. Cheza kifua, safirisha mahali hatari kwenye box, njia za kupenya inakuwa ni ngumu. Cheza vizuri Jean kwenye box, yatolewa na Rastaman, tikisa kule nahodha Dieudonné, poteza mahali ile hatari kwenye box. Tayari line 1 ameshapandisha, anasema kuwa ni offside, ameingia ametoka. Wafaransa wanasema kuwa ni hors de retour. Nafasi nzuri, piga free kick ndefu kule, batiza mtu kwenye kichwa, hatari kwenye box. Sasa ndivyo sivyo, bado mahali naishi. Jackson Toa pesi ya dhahabu kule, mali imezama nje. Tayari Faraja ashakwenda kurusha bombu ile. Anza haraka haraka. Kataa vizuri, danadana nyingi za zinaonekana uwanjani mateso. Bado mali naishi. Amezamisha nje mali ile Hamis, inakuwa ni faida kwa timu ya Mazembe Tupisa Anglebert. Rusha haraka haraka. Mali bado inazama nje, faida kwao Mazembe. Anakwenda kurusha Aochi Shukuru, mchezaji uzi nambari 3 mgongoni. Tafsiri ya mwamuzi wakati anasema kuwa ni free kick brother, kabumbu ya kutengwa. Pandisha vizuri mali ile. Waga upendo kule anakataa Juma. Cheza kwa kichwa Rasta, ndivyo sivyo. Tafuta kupiga chenga, mtu anapoteza, bado anaishi na mali huyu Safari. Safirisha vizuri mali ile. Kabumbu inatembea ya mali huyu. Uzi nambari 7. Karibu Yamal. Cheza ndivyo sivyo. Tamba na mali, safirisha mali, usambaza upendo huku. Pandisha mali vizuri kule. Rastaman ameshakuwepo Alex kwenye box, Alex poteza mali ile. Toa pesi ya dhahabu huku Jambi, lakini wamekataa kule, walinzi wako vizuri. Bado wamiliki ni TP Mazembe Anglebert. Hii ni ya Kempo brother na wala sio ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Cheza ndivyo sivyo kule. Toa mali ile inazama nje. Peki yuko makini sana Ramadhan. Ni kabumbu ya kurushwa, faida kwa TP Mazembe. Wameshaanza haraka haraka, pandisha mali vizuri. Alikataa Ramadhan. Na ni kona ya kwanza wanaipata TP Mazembe, na ni kona ya kwanza ya mchezo brother. Subiri tuweze kuona Mazembe watafanya nini dakika hizi 5 za mchezo. Bado mechi changa zaidi kama Mbalamwezi. Wamecheza haraka haraka fupi kule. Tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa ni mali ya kurusha ile, lakini ilikuwa imezama kona. Haya brother, sasa ndivyo sivyo, anakataa naoza kule kwa kama beki Jitone zungusha watu kule, wapa tabu sana Suma. Teza mali, cheza vizuri, sukuma mali nje na dhama inakuwa ni kabumbu ya kurushwa. Ni Faraja cheza mali haraka haraka katika box, goal kick. Ni kabumbu ya kutengwa mita 6 kwanza nyuma kwa golikipa baada ya kuibatiza na kudhamisha nje ya uwanja. Golikipa Sadi Emile anampangia Rastaman, pandisha katikati ya uwanja usambaza upendo. Yamal Yamale kwenda chini, amechezea madhambi. Tupo live hapa HIGUAIN Media, mimi ni J4G nikiwa Raside bro. Brother, tunakuja shuhudia nusu fainali ya pili ya kibabe zaidi baada ya kiboko kumkanyaga kumchafua mtu kwa msumari mmoja wa moto ambao ulipigwa dakika 60, nyavu zikatabasamu na akatangulia moja kwa moja kuiona nusu fainali. Cheza vizuri, anajibatiza mali mwenyewe, inakuwa ni ens free kick, kabumbu ya kutengwa baada ya kuyoga mali ile. Anakwenda kupiga free kick uzi namba 4 Asende Sadik. Pandisha mali vizuri, hatari kwenye box ya Nero hatari, toa Rastaman na mlango Yamal anakosa mali ile, pandisha ndefu, mali imefika kwa Hamis, block ya maana. Hamis anaangalia nani anacheza katikati huku, Dieudonné pandisha mali kule ndefu sana kwake Hamis. Hamis anaangalia cheza nani kurudisha au kumtafuta Kasanga, Kasanga pima ndefu sana kule. Yuko vizuri golikipa. Kasanga alimsoma golikipa na akajaribu jaribio la kwanza ambalo lina moto zaidi, lakini kipa alikuwa na utulivu na mawazo mazuri, amesevu Safania Kasanga. Yamal Jafar rudisha vizuri, mali inatulia. Safari toa pesi ya dhahabu katikati ya uwanja, poteza Rastaman atuliza, safirisha vizuri mali ile. Jean kazamisha mali nje, lakini tayari alikuwa offside. Kasanga alikuwa ameweka tuta brother. Tafsiri ya mwamuzi line tu anasema kuwa hiyo ni tuta ya muda mrefu brother. Piga free kick nzuri kule, hatari kwenye box. Rastaman ya kwanza kufika kwenye mali, bado atoa mali ile, Mibutua Kasanga, mali imezama nje, anakwenda kurusha, cheza vizuri, rudisha kwake Yamal, anakataa mlinzi, mali imezama nje ya kurusha, cheza vizuri kwake Safari, kutua mali hatari kwenye box, eneo la pena ile, mali inapita, yuko vizuri Shaban. Shaban anasafirisha mali, anakataa mlinzi Kasanga anakutana na Juma. Juma ametikisa mali ile, rudisha Juma. Juma anageuza uwanja, dira zinasoma kwake Safari. Safari anatafuta wazungu, mali inakuwa ni ngumu njia za kupenya. Safari anazama na mali nje, inakuwa ni goal kick. Anapanga mali Kashindi, anampatia, pandisha vizuri kule, anakataa kwa kichwa, bado mali naishi kwake Beye Jean, rudisha Nahoza Dieudonné. Dieudonné anatamba na mali, toa pesa ya dhahabu, anakataa Rastaman, piga ndefu, cheza ndivyo sivyo, bado Rastaman iko vizuri. Ramazani cheza vizuri, hatari kwenye box, nafasi nzuri mbili wanaipata TP Mazembe, lakini wanacheza ndivyo sivyo, mali inakuwa ni goal kick. Pandisha mali katikati ya uwanja, tayari Hamisi anacheza ball, cheza vizuri kwake Safari. Safari safisha ndefu sana kule Yamal. Yamal katikati ya uwanja, Yamal, mali imesambaa na kuzama nje ya uwanja baada ya kusambaa kwenye box. Yamal amekwenda ndivyo sivyo, mali imezama nje, inakuwa ni kabumbu ya kutengwa kona, na tafsiri ya mwamuzi ni kona ya kwanza baada ya kukataa ile ya Mazembe na kusema kuwa imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa. Anakwenda uzi namba 4 Rastaman huyu Sadik Asende. Kona ya kwanza wanapata ON City, wanashinda mali, faida kwa cheza vizuri, anarusha mali ile, lakini mwamuzi anamwambia brother, rudi nyuma, usipeleke mali ndani. Cheza vizuri Dr. German, rudisha kwake tena, amempa Daudi German, toa pesa ya dhahabu kule, lakini tayari mlinzi yupo Beye, safirisha vizuri kwake Kasanga. Kasanga anatamba na mali, toa pesa katikati ya uwanja, mali inakwenda ndivyo sivyo, mali imepita zaidi ya mtu, cheza ndivyo sivyo. Rastaman tamba na mali kule, amechezewa madhambi, ni free kick wanaipata timu ya TP Mazembe Englebert.
Subiri tuweze kuona free kick ambayo unaipata. Nafasi nzuri kwa wapigaji wazuri brother, mita 35 hivi. Piga na gonga kwenye ukuta, mali narudi. Lakini bado naishi faida kwa Mazembe. Mali imezama nje. Yeye huyu arusha vizuri mali ile. Cheza nao za Dieudonné. Kipa anakuwa wa kwanza Kashindi kucheza na mali ile. Said Emmanuel, sio Kashindi kwa mradhi. Huyu ni Said Emmanuel. Anaangalia anza na nani, cheza katikati ya uwanja wa Said. Alikataa mlinzi mkuu. Cheza vizuri, tikisa kwa kichwa, mali imepenya. Kwenda kule anamwambia brother amecheza kabumbu. Mali naishi faida kwa timu ya 1 City. Yuko na mali Safari. Anasafirisha kwenye box hatari kule. Nani wa kwanza tayari Kashindi yupo goalkeeper. Cheza vizuri, block ya maana. Andisha mali katikati ya uwanja. Bado mali naishi brother, tamba na mali ile. Jamal kosa mali naoza Dieudonné, toa pesa ya dhahabu brother. Kwenda kule. Tari bado iko na mali vizuri Amis. Amis mtataka Sanga, Rastaman anakataa. Ramazan cheza vizuri mali ile. Mali ya tia pesa ya kijiko. Lakini kuna ndivyo sivyo. Cheza vizuri nahodha. Jean cheza kwa kinao Dieudonné. Dieudonné anazungusha mtu wazungu mia. Toa pesa ya dhao brother, mali imefika. Hatari kwenye box Amis. Amis Juma amecheza inavyotakiwa kama mlinzi. Lakini imeonekana kuwa amechezewa madhambi Juma baada ya kushindishana mwili na Hamisi. Amekwenda kuanguka vibaya mno na tafsiri imesema kuwa ni free kick faida kwa timu ya OS, lakini sio eneo hatari. Pandisha mali ile, mali imeweza nyuma. Rastaman Asende Sadi batiza mali ile, cheza ndivyo sivyo, kuna mali vizuri. Safari safirisha mali ile, imetoka goal kick. Sadiki cheza katikati, mtu anaoza Daudi, cheza vizuri kwa Kasanga. Kasanga anaangalia kule, amepata amesongwa sana na mlinzi. Cheza vizuri kichwa. Dieudonné anampangia vizuri Kasanga. Kasanga anavuta pumzi, lakini Rastaman Rama anamfuata. Kasanga sababisha upendo katikati ya uwanja kule, mali imekataa. Yamal Yamin. Cheza ndivyo sivyo. Tafsiri anasema kuwa ni free kick, lakini Bruno anakataa. Cheza vizuri mali ile. Amekataa mlinzi. Bado mali naishi juu kwa juu. Pandisha vizuri, hatari kwenye box. Amesha kuwepo Kashindi, mlinzi wa timu ya TP Mazembe. Cheza kule, mali imefika. Njia za kupenya, amecheza madhambi Rastama. Ramadhani acheza madhambi. Kadi imetoka. Kadi ya njano kwa Ramadhani Rastamani huyu. Marasta wawili wa walinzi wa timu zote mbili. Brother, nusu finali ya kibabe hii. Uwanja umejaa mashabiki, lakini mashabiki wengi wanakuwa ni wa Asku.
Wenye uwanja hawa wanakuwa na miliki uwanja kuanzia ushabiki pia na mpira. Cheza vizuri, free kick ile hatari. Amenawa, kibendera kimeshapanda, pandisha vizuri kule hatari. Kibendera imeshapandisha muda mrefu. Cheza vizuri, Macha Rastaman Ramazani, pandisha mali ile. Kataa mlinzi huku. Cheza kichwa kizuri. Bado nakataliwa mali. Jamaa anachezewa kadi. Kadi nyekundu. Kadi nyekundu imeonekana. Jamal anapewa kadi nyekundu. Hawaamini wanachokiona. Sarif Yamal anakwenda nje. Hawaamini. Kadi nyekundu imeonekana kwa Sarif baada ya kucheza madhambi. Alimchezea inavyotakiwa Kasanga. Na Kasanga pandisha vizuri Kasanga. Stefania Dieudonné ametikisa mali. Wachezaji wanakuwa na hasira, hawatulii. Kasanga tena ametulia, amepigwa kiato kizuri na daktari anaitwa. Wachezaji wa timu ya ON City pressure inakuwa kubwa kuliko. Na hii hapa ilikuwa ni kadi ya njano, lakini mwamuzi hajaona kwa sababu alikuwa bado anadondosha kalamu. Kasanga anaonekana ni msumbufu zaidi kwenye timu hii hapa. Anawapa joto kubwa sana wachezaji mpaka wanaamua kufungua viatu vinakuwa vinaongea. Tayari ameionja benchi ya ufundi, amekaa nje Sarive. Kasanga anakwenda nje baada ya viatu kuwa vingi kwenye mwili zaidi tunavyojua. Nyuma ya kabumbu anakwenda kupiga Idis. Anaruhusiwa na mwamuzi wa kati. Hatari kwenye box, cheza vizuri Idi moja kwa moja, golikipa yuko makini. Sadi Emile piga ndefu sana huku kumtafuta Daud. Daud amekutana na Kasanga. Kasanga anampa tabu, Daud anazamisha mali nje. Inakuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya TP Mazembe Englebert. Amebadilisha, sema imemtachi Kasanga. Amehoga mali ile. Cheza vizuri Daud ameanza katikati. Kosa mali. Cheza vizuri kwake Naoza Dieudonné. Dieudonné! Goal kick. Mali imezama nje. Rastaman pandishe mali vizuri. Sasende mali imepita. Hamim amekutana na mlinzi, amempatia tabu sana. Mateso anakuwa na hukumu watu, anakwenda kurusha mali. Daud rusha haraka haraka. Safari Safari amezama na mali nje. Mali katikati ya uwanja, cheza tackling ya maana, mali inakataa Dieudonné na Kabombo. Dieudonné anamwekea vizuri Stefania. Stefania cheza ndivyo sivyo, kipa ni wa kwanza kucheza mali ile. Sadi Emil cheza vizuri ndefu sana huku kwake Hamis. Hamis safirisha vizuri kule, mbali amepita Hamim, lakini bado yuko vizuri Ramadhan. Kama lile uze mbili zinakutana kule, zinakuwa ni changamoto kubwa sana kwa timu zote mbili. Rudisha vizuri Hamisi, safirisha mali imefika, piga pesa ya dhahabu kumtafuta Safari, inakuwa ni ngumu, anakataa Idi. Idi amechezea madhambi katikati ya uwanja na mwamuzi anasema kuwa ni free kick. Cheza vizuri Safari, toa pesa ya dhahabu. Suma amerudisha kwake Safari. Safari batiza mtu mali ile, bado naishi. Aochi anampa tabu sana. Aochi pigwa mali ile, bado naishi. Ni kona ya tatu wanaipata ON City, huku tayari ikiwa ni kona ya tano ya mchezo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza nusu fainali hii hapa ya moto, bado 1-1. Brother, nusu fainali zote mbili zitakuwa za historia, une wakimaliza 0-0. Tulishuhudia nusu fainali ya jana walimaliza 0-0 kipindi cha kwanza. Subiri tuone hii hapa itakuwaje ndani ya dakika 5 ambazo mwamuzi ameongeza kwa ajili ya kufidia dakika ambazo zimepotea ndani ya kipindi cha joto. Pandisha vizuri, hatari kwenye box, kwenye chake hapa, anacheza kule, ndivyo sivyo, wanakataa tayari, ameshapatiza mali ile Ramadhan. Dakika 40 zimekatika, matokeo ni 0-0, Mazembe 0, ON City 0. Mimi ni J4G nazimaliza vema kupitia HIGUAIN Media nikiwa na Side Pro. Bana, asante kwa muda wako, tukutane kipindi cha pili kuweza kujua nani atakwenda kumkuta kiboko. Dakika 45 za moto tunaishia hapo. Mtazamaji wa HIGUAIN Media, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekatika. Matokeo yalikuwa ni 0-0, lakini kadi zimeonekana nyingi sana, huku kadi nyekundu akigulia maumivu ya Mal Sarive alipigwa kadi ndani ya dakika 20 za mchezo akawa ameenda nje. Kipenga cha moto kinaashiria tuendelee na mali, huku tayari wameshapiga kona tatu ON City, kona mbili TP Mazembe, huku tayari upungufu upo kwenye timu ya ON City baada ya kadi nyekundu kudondoka upande wao. Kadi ambazo zimepigiwa kwenye mchezo kipindi cha kwanza ni kadi 6 ambazo zimeonekana, 6 zimeonekana kwenye mchezo. Subiri tuweze kuona dakika 45 za kipindi cha pili itakuwaje, itaongeaje kalamu na Pilato wa mchezo. Pandisha vizuri mali ile, anakataa Juma Nahoza, cheza ndefu sana kule Suma, lakini bado yupo Rastaman Ramadhan. Ramadhan anabotoa mali mbele, anikataa vizuri Hamis, bado mali naishi. Faida kwa timu ya ON City. Mali cheza vizuri ball, kataa kifua cha maana katikati ya uwanja tayari nahoza Dieudonne achakuwa na mali, cheza vizuri Dieudonne anamtetea huku Aoch Shukuru na Kabumbu, cheza vizuri mali ile kumtafuta Alex, cheza ndivyo sivyo, poteza mali Alex. Alex again, cheza danadana za juu kwake Dieudonne. Dieudonne inakuwa ni ngumu kupita Hamis. Hamis anakaanga watu katikati ya uwanja brother. Hamis toa pesa ya dhahabu brother, mali imefika. Anatama mali anamrudishia Amim kwake tena anarudisha kule kwake Hamis. Shacheza huko, anacheza na Suma. Suma katikati ya uwanja kwake Alex. Pandisha ndefu sana kule, hatari huku. Yuko makini mlinzi huyu Asende Sadik Rastaman ametikisa mali imezama nje. Ni kona ya kwanza kipindi cha pili, ni kona ya sita ya mchezo.
Na ile ni vile ule mpaka
Kona inapandishwa kule, anakataa Rastaman. Mali inaishi, rudisha tena kwake Ramadhan, pandisha mali vizuri kule Alex.
Alikataa Juma, kona again. Kona ya saba ya mchezo, kona ya nne kwa timu ya TP Mazembe. Anakwenda kupiga mali ile Rastaman Alex. Alex Rastaman anakwenda piga kona, ni kona ya nne, kona ya saba ya mchezo. Pandisha vizuri kule, kona hatari kwenye box, eneo pena, kosa mali ile. Tua mbele kule, Naoza anakataa mali, Dieudonne cheza vizuri kwake Alex Rastaman, pandisha vizuri kwenye eneo box, anakataa Asende Rastaman huyu. Marasta ni wengi brother, wana dread hawa. Kwake Sefania, Sefania anaingiza tena hatari kwenye box, anatama nayo mali imezama nje. Tafsiri ya kibendera anasema kwa ni goal kick, mali ya kutengwa nyuma huku. Hii ni HIGUAIN Media, mimi ni Jeff, hii niko na CD Pro. Tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Siku, huku mheshimiwa mgeni rasmi Abe Mael Kinua yupo anaangalia dakika 90 za mchezo, anaangalia vijana wake wanavyosakata. Kama soka inakuwa ina utulivu mkubwa ni kwa sababu ya usimamizi mzuri wa Abe Mael Kinua. Anatulia, anaangalia soka ya vijana, hana pressure yote ile.
Asante sana mtangazaji. HIGUAIN Media hiyo.
Cheza vizuri, safirisha mali kule, ingizo jipya hili ya Besh bana, tamba na mali brother, toa pesi kwa Alex, apoteza mali, faida kwa timu ya 1 City. Cheza vizuri kule, bado Rastaman yupo Ramsey, lakini kibendera wanasema kuwa kuna mbuzi uwanjani brother, ni uwanja wa Afrika huu. Cheza vizuri, hali ya hewa inakuwa sio nzuri uwanjani, baridi inakuwa ni kubwa zaidi kuliko tunavyozoea. Tatuia radhi, sio kwetu, sio kwa wachezaji au mashabiki. Hali inakuwa ni nzito sana uwanjani, kiwingu kimetanda, mvua inakuwa inaonyesha dalili za kunyesha, mali imezama nje, mchezaji yupo chini, daktari anaitwa kwenda kutoa huduma. Ngomo huyu Daud, dokta anakwenda kutizama, anamwambia brother, simama tuendelee na ball. Anakwenda nje, anakwenda nje,
Lakini bana babetu
cheza vizuri, faida kwa Mazembe wanao mali, safirisha mali kule, anakataa Rastaman Sende ikiwa mali ile inazama nje baada ya kuzamisha Jambe. Cheza mali ndefu huku Mateso ni wa kwanza kucheza mali ile kwake Jambe, pandisha mali ndefu sana kule, mtafuta Kasanga. Kasanga ni wa kwanza kufika, Kasanga shika vizuri, mali inakwenda ndivyo sivyo, ni hatari wanaitoa, bado ipo, cheza ndivyo sivyo, Naoza anapandisha mali juu, mtu anakwenda chini, anasema kuwa Dieudonne kachezea na madhambi. Anaambia brother, umemgusa kwenye mguu. Asante, pandisha mali kule, kataa kwa kicha Ochi, cheza vizuri, pesi ya dhahabu Felix anasema mali imerudi nyuma, tuliza block ya maana. Safari anakanga watu wanakubali brother, anapita na mali toa pesa ya dhahabu Sam, lakini tayari offside, alikuwa ameshaweka tuta. Brother, wana upungufu mkubwa wa 1 City, lakini wanavyocheza utafikiri wameenea, na huku wako pungufu 9. Pandisha vizuri, Hatari kule Hamis kwa tabu sana. Rastaman Asende Sadik anapata tabu kubwa sana, amepatia mwili na kwenda chini. Ni free kick wanaipata timu ya OS City. Anapandisha mali vizuri kule, anakataa kichwa, bado mali naishi, cheza vizuri, bado mali ipo juu, pandisha mali vizuri, weka kule kumtafuta Diedone, mkutana Rastaman Asende Sadik, butua mali na mali imezama nje, inakuwa ni ya kurusha, lakini kabumbu inaombwa huku baada ya kusema mbali. Ni mali ya kurusha, faida kwa timu ya 2 Mpwis and Mazembe kutoka kambini Nyarugusu, na wala sio Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo brother. Hii ni ya kampeni Nyarugusu. Cheza vizuri Kasanga, toa kisigino cha dhahabu kwake PA ambaye akipandisha mali inakuwa ni goal kick. Mali imezama nje. Golikipa anaanza mali chini mita 6 ile, anamwekea Rastaman Asende Sadik, pandisha mali kule, mali imefika, anakataa Rastaman Alex, cheza katikati ya uwanja huko, anatamba nayo Alex, mali ilitoa pete ya dhahabu, mali imefika brother, tia kule, cheza ndivyo sivyo, ameugusa, ameunawa mali, inakuwa ni free kick nzuri, nafasi nzuri kwa wapigaji wazuri brother, ukiwa na utulivu mkubwa na ukitumia akili kuliko nafasi hizi hapa ni nafasi za matunda kwa timu na mtu ambaye anakuwa na malengo na timu yake. Subiri tuweze kuona wapigaji wa free kick kwa Mazembe watafanyeje. Anakwenda Aoch Shikuru, uzi nambari 3, anajipanga nyuma ya kabumbu. Aoch Shukuru, goal kick, mali imezama nje. Hesabu zake zilikuwa ni nzuri, lakini amezidisha kuliko kupunguza. Mali imezama zaidi na kuzamia nje ya uwanja kupitia mashabiki zawadi, na kuwa haina madhara yoyote kwa timu ya OS City. Wazee ambao wanakuwa wanatengeneza pombe za asili hawa wanaongoza hapa nyumbani. Katikati ya uwanja kule bado mali naishi, cheza vizuri, toa pesi ya kichwa kizuri kule Suma, lakini mali imerudishwa huko na walinzi. Anikataa ngoma Daud, cheza katikati ya uwanja, mshike mshike brother, anakwenda chini. Aoch tafsiri kuwa amechezea madhambi ya nahoza, anazungusha mtu kama Pela brother, mali nakubali, anatamba nao sambaza upendo mbele kule, mali imefika, hatari, cheza vizuri kule, kipa amecheza hivyo sivyo, rudisha Juma yupo vizuri, anabutua mali, ni goal kick, anasema ni free kick, amechezea madhambi Juma. Ni save ya maana ambayo kipa amefanya Sadik Emmanuel. Mali ilikuwa ni ngumu kumeza ile, na Juma Makaya akaja kuitetea mali. Juma Makaya huyu takabumbu ile rasa maana pandisha mali Asende Sadik, cheza vizuri, mali imefika kwa Hamis, cheza ndivyo sivyo, cheza mali, pandisha mali vizuri kule, toa pesa dhahabu, mali imefika kwake Yambech. Yambech na mali, ingizo jipya ambalo limeingia kipindi cha kwanza. Yambech pandisha kwenye box kule, na kataa Juma anatoa dhahabu, piga kule ndivyo sivyo, naoza goal kick, mali imezama nje.
Baada ya naoza kuweza kushambulia kwa giza kombora fataki, lakini Waarabu walikuwa vizuri, mali imezama nje. Anaruhusiwa kupiga kabumbu ile, yupo nyuma ya mali. Rastaman asende apandisha katikati ya uwanja, cheza Mateso, rudisha kule Juma, rudisha vizuri kifua kwake Yesu, cheza vile vile Mateso, bado anasema na mali Mateso, toa pesa ya dhahabu kule, hatari, kipa ni kwanza kufika na kucheza mali ile. Emil Sadi, Sadi Emil andisha mali ndefu sana kule, kata kwa kichwa Mateso Shikoro, cheza vizuri, mali imezama nje. Aoch Shikoro andisha vizuri, Aoch cheza mali bado naishi tayari, bado Messi anayo safari, andisha vizuri kule, Rastaman anaikataa. Ramadhan anabutua, inakuwa nje, ni kaumba kurushwa. Mchezaji yupo chini, daktari anakuja kumwona, wanatoa huduma, daktari hajaitwa. Hali ni ngumu kwake, lakini anasimama. Safari Shaban cheza vizuri, mali bado inaishi. Messi Safari anakaga mtu, toa pesa ya dhahabu kwake Suma, batiza mtu. Ni kona ya 8 ya mchezo, kona 4 kwa timu zote mbili. Subiri tuweze kuona kona ya 4 hii ambayo amepata itakuwaje. Kona ya 4, cheza vizuri, subiri tuweze kuona kona ya 8 ya mchezo. Kona ya 4 wanapata ON City. Pandisha vizuri kona kule, anaikataa Rastaman, bado Rastaman anaishi nayo huku. Asende batiza kule na Oza Dieudonné, toa pesa ya dhahabu kwake Kasanga, toa pesa vizuri kwake Daud. Daud anakanga mtu anakubali, rudisha kwa Kasanga. Kasanga anaikosa ile mali ya dhahabu, inakuwa inapita na shichukua Hamis. Hamis tamba nao katikati ya uwanja brother. Hamis anakanga watu kwenda kumtafuta Messi kule, safari inakuwa ni ngumu, poteza mali Kasanga. Pandisha ndefu kule kumtafuta Hamis, mali imeikuta Hamis kwenye box eneo la penalty ile, anikataa Rastaman asende. Cheza vizuri, pandisha Alex, cheza ndivyo sivyo, mtu anakwenda chini. Kadi ya njano anaitwa kule mlinzi. Subiri tuweze kuona itakuwaje brother. Ilikuwa tackling ya maana ile, lakini ilikuwa ni kabumbu ya kucheza kichwa. Beki akakutana nayo Asende Sadik akaulamba na kwenda chini. Alex Pong mzee wa Ponga huyu anapoteza mali. Juma ametuliza vizuri nahodha, pandisha mali, anakuwa hana pressure kubwa sana Juma huyu. Ramadhan Rastaman cheza vizuri, bado mali naishi. Gol! Goli nzuri sana brother, goli nzuri brother. Hawaamini wanachokiona TP Mazembe brother. Hii hapa ndio OS City, wanachanganya mashabiki, wanaweza kuiona na kuinusia kiboko kwa mbali.
Sana. Ramadhani amekutana na pesi nzito ya Juma, bloku ikawa ni ndogo sana, mali ikazamishwa vizuri. Kamil amecheza na nyavu, bado wanachezea kadi nyekundu, lakini wanaonyesha wenyewe ni mwanaume. Kocha Amina atakiona goli nzuri sana,
Beki Amina.
goli ambayo haina ubishi. Wana kadi nyekundu, lakini bado moto ni ule ule. OS City wanarudia katikati. Matokeo yakiisha hivi, tunaona fainali kati ya Kiboko dhidi ya OS City. Ni fainali ngumu zaidi kuliko zote, ni fainali kali tamu yenye ubora ya hali ya juu. Bao nzuri sana, bao nzuri nzuri.
Amina os, Amina os.
Golikipa anaanza hali za Waarabu brother. Ah, chifazi goli.
Ndio hii nataka ile dakika 3.
Toa pesa ya dhahabu. Mali imefika kwake Hamim, funga funga huyu. Hamim tafuta njia za kupanga, anampatia Hamis. Hamis anaangalia haja na nani? Hamis anachamala mali, sambaza upendo nyuma huku. Wanarudisha huku, lakini anabutua vizuri mchezaji huyu. Mali imezama nje na kwenda kurusha. Kwenda kurusha mali ya out. Imefiwa kwa kinaonza Dieudonné. Dieudonné kataa kwa kichwa huku. Soma katikati ya uwanja, Soma again. Cheza vizuri. Kutoa mali, toa pesi ya dhahabu kule. Yupo Messi. Messi cheza ndivyo sivyo, mali imekwenda kwenye mikono ya golikipa, amecheza vizuri kwa utulivu. Anarudisha mali inachangamuka brother, kabumbu inachangamuka. Nusu fainali ya kibabe hii, daraja la pili, Umoja wa Wakimbizi Cup. Kasanga toa pesi ya dhahabu, mali imefika, butua mali ile, goal kick. Alijaribu kuchoma Dieudonné nahodha. Mali inaenda nyuma, pandisha vizuri mali ile katikati ya uwanja, tikisa kwa kichwa, kabumbu inaishi. Rastaman amekataa kule Ramadhan. Cheza vizuri, wanapanda watu brother. Tia Dieudonné, tia pesa ya dhahabu, mali imefika, block ya maana kwa Hamis. Cheza kwake Kasanga, Kasanga azungusha watu, Kasanga njia za kucheza, Kasanga. Subiri tuone. Subiri tuone itakuwaje. Nini ile ni free kick au pena? Subiri tuweze kuona. Kasanga yupo chini brother. Anapana tabu sana Kasanga. Anawasumbua wachezaji. Subiri tuone. Iko nje ya box. Ni eneo hatari brother. Tafsiri ya mwamuzi. Tayari kibendera amepanda. Amesema kuwa ni penalty. Wanipata. Anapanda kibendera. Wanakuwa
Anapiga
cheza vizuri. Anajipanga golini. Sadiq nyuma ya mali yupo mchezaji, mwamuzi anaruhusu.
Wanakataa mazambi, bado sitofahamu inaendelea uwanjani. Mwamuzi anasema irudiwe baada ya hali sio shwari. Subiri tuone, hatujui shida ni nini. Shida ni nini? Aochi Shukuru anakwenda piga mkwaju wa penalty. Ameshagonga mara ya kwanza, amegonga mwamba, lakini alicheza madhambi goalkeeper. Mwamuzi akasema irudiwe, inarudiwa. Subiri tuone. Shukuru Aochi, bao nzuri sana, 1-1 brother. Nilikwambia nusu finali ya kibabe zaidi. Hatujajua nani atakwenda kukutana na Kiboko, nani atakwenda kukutana na Kiboko final. Bado mali ni ngumu, nyavu zimetikisika. Mkwaju mzuri wa penalty baada ya kufanyiwa madhambi Kasanga, lakini ilikuwa imeshagonga mwamba, mwamuzi akarudisha tena, rudi kati tena, mali inaendelea, cheza vizuri mali ile, anakata Rasamani Ramadhan, bado mali inaishi, cheza vizuri, bado mali inaishi brother, ipo kwenye chaki, cheza vizuri Yampe, sia ndefu sana kule, hatari, cheza na Kabumbu Hamis, Hamis kaka watu kwa lakini anaambia brother, inuka twende, cheza Kabumbu, amekataa, anaambia brother, inuka tuendelee na Kabumbu. Nafasi nzuri ile, anakataa, anakataa, anaambia brother tuendelee, lakini bado wanakwenda kuangalia huduma tena nzuri, lakini mwamuzi Pilato wa mchezo anasema hapana brother, tuendelee na mali. Hali sitofahamu uwanjani inazidi kuwa mbovu zaidi. Subiri tuweze kuona itakuwaje.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.